E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Jason Derulo, ambako siku ya jana Diamond Platnumz alikuwa huko South Africa ambako Jason Derulo alikuwa na show, lakini kwa kuwa amefanya wimbo na Diamond Platnumz basi Jason akawa amemuita Diamond Platnumz pia waende wakashiriki wote kuperform na vitu kama hivyo. Sasa Diamond Platnumz alipofika hapa wakaonana na Jason na nini, wakasalimiana pale, kisha akamchukua Jason akawapeleka kwa wasanii wengine ambao wamefanya ile Komasava na Diamond Platnumz. Diamond baada ya kupewa mwaliko na Jason, Diamond naye akawaita wale ambao wali collaborate na wakafanya ile Komasava. Sasa hapa Jason akaja akasalimiana nao na nini, unaona bwana, wakazungumza pale kupeana hai za hapa na pale na nini. So nadhani tuangalie hiyo video.
Brother. Okay, guys, allow me to welcome Jason. Is right here. Yeah, man. So, Khalil,
Yes.
he's from here. Sisle as well. How do I pronounce Sisle? And so.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, maoni ya watu ni mengi ambapo huyu hapa anasema kwamba halafu kuna mwamba amevaa kofia la kikolea kaangalia unyama wa kwamba alafu kuna mwamba amevaa kofia la kikolea kaangalia unyama wa simba mpaka kachanganyikiwa kudadadadeki. Kwa sababu kwamba kumbe nao umeona, kwa sababu kwamba jamaa akamwangalia simba kwa jicho la wenge. Kwa sababu kwamba afu jamaa kala miwani hivi alafu jamaa kala miwani hivi ya kiblack. Kwa sababu kwamba jamaa akamcheki huku anajiambia kwa kutikisa kichwa unyama ni mwingi. Kwa sababu kwamba kumbe nao umeona, kwa sababu kwamba Kiba hizi mambo haziwezi. Kwa sababu kwamba mwamba kavaa simple ila muha. Huyu akaja akasema vaa na wewe, kwa sababu kwamba maskini umeumia sana. Kwa sababu kwamba nimecheka eti muha. Kwa sababu kwamba kawaida ipi mzee, angalia vizuri. Huyu akasema kwamba tafuta hela alafu uwe nazo ili usipangie watu jinsi ya kuvaa. Kwa sababu kwamba mbona muha sasa. Huyu akaja akasema kwamba lo, yani Wamarekani hawa hawapaniki, wanajua sana, ila mzee wa koroga nchini mpaka juu. Kwamba yani Wamarekani hawapaniki, wanajua sana, ila mzee akakoroga chini mpaka juu. Kwa sababu kwamba angevaa simple na yeye asingeonekana na kumjadili, maana mavazi ya kipekee nayo hufanya kuonekana haraka, mimacho yote inakuwa kwako. Okay. Kwa sababu kwamba Diamond kwa mavazi jamani, nachoka. Derulo haelewi kitu hapo. Kwa sababu kwamba sio poa. Kwa sababu kwamba anasema kweli nini kichaa hapa. Kwa sababu kwamba ambassador huyo hayo mavazi yuko kwa biashara ujue. Anaingiza mtonyo mrefu sana hapo. Kwa sababu kwamba umeona mwamba anavo mzumu Diamond alivyopoa hapo. Kwa sababu kwamba wasanii wa Kenya bye bye, mkiacha kutuzidi kuandamana, kwamba mkiacha kutuzidi kuandamana, you have got nothing else. Huyu akaweza kwamba Monde apunguze kuvaa kishamba na mavitambaa ya bukubuku. Huyu akaja akasema pia kwamba anavalishwa mkuu, acha wenge. Kwa sababu kwamba vaa wewe hiko kijanja. Sasa kwamba wewe unajua nini na wewe mkulima, sijui mkulima au msukuma. Kwa sababu kwamba yani wewe mzee unakuwa na roho mbaya sana. Simba hajui kuvarishwa hivyo vitambaa. Marekani shilingi 20 za bongo. Huyu akasema kwamba Jason Derulo kashafunikwa hapo. Kwa sababu kwamba acha kumnyongopea ajione uchafu tu.
Huyu akasema kwamba kafunikwa kwenye nini? Wewe hujui fashion mzee, wewe hujui fashion mzee wenu huyo ndo kafunikwa kinoma noma. Wamarekani wanajua kwamba Wamarekani wanajua bwana, mambo simple, sio vitu vingi sijui kama nini tena vitu vyenyewe kwamba vitu vyenyewe kaanga, kaanga sana kama amepauka na mafuta, sijamaandika manini huyo. Huyo akaja sasa kwamba watu wanacheka kitajiri. Huyo akaja akasema kwamba nikajua nimeshtuka mwenyewe. Kwa sababu kwamba Simba ninavyokupenda sasa, maisha marefu zaidi kakaangu mkubwa. Sasa kwamba jamaa naona kavaa vituko ndo usanii. Haoni Wanyamwezi kina Derulo hapo, simple tu. Kwa sababu kwamba haoni Wanyamwezi kina Mondi manguo tu, anasema huyo Jason vipi? Kwa sababu kwamba kumpa mkono na Grove hawa jamaa kwamba kumpa mkono na Grove hawa jamaa wa mbele wanaonaga kama dharau. Huyu akaja akasema pia kwamba hadi Derulo kashangaa ise. Huyu akasema kwamba kaishiwa pozi, Diamond ni moto. Kwa sababu kwamba Jason Derulo simple and dope. Huyu akasema kwamba Elon Musk wetu huyo. Kwa sababu kwamba chupa ndo limeenda hivyo. Kwa sababu kwamba wenzetu wana mili ya wa chakula tofauti na sisi wa Bongo. Huyu akaja akasema kwamba upoaji umepoa. Kwa sababu kwamba mpaka Derulo anaogopa. Kwa sababu kwamba Komasa va. Kwa sababu kwamba was necessary kitambaa cha kichwani ila Mondi bwana. Kwa sababu kwamba jamaa Mnyamwezi kinoma. Kwa sababu kwamba Manyema anavuruga kwenye mavazi mpaka Derulo anashangaa. Anasema kwamba huyu mwana yupo timamu kweli. Kwa sababu kwamba mbona madansa hawakutambulishwa. Huyu akaja akasema kwani Diamond Platnumz hizi suruali zako hazikaagi kiunoni? Anyway, love you. Kwa sababu kwamba confidence ya Mondi huwa ni hatari. Kwa sababu kwamba Mr Electricity. Huyu akasema kwamba good look Diamond Platnumz. Jason kavaa simple tu alafu kapendeza. So ndo hivyo.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.